Watu saba wanadaiwa kufariki dunia kati ya 14 waliokuwa wakisafirisha magunia ya mpunga kwa kutumia mtumbwi baada ya mtumbwi huo kupinduka na kuzama kwenye maji katika bonde dogo la kitongoji cha Runguya kilichopo halmashauri ya Mlele mkoani Katavi. Akitoa taarifa ya tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Katavi Lilian Wana amesema watu saba walifanikiwa kujiokoa katika ajali hiyo, huku watu sita kati ya saba wanaodaiwa kufariki bado hawajapatikana, ambapo mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amefika kutoa pole kwa wananchi wa eneo hilo, huku akiwataka kuchukua tahadhari ya kusafirisha mazao na binadamu kwa kutumia mtumbwi.
Mpaka muda huu kuna watu ambao waliojiokoa wenyewe kwa baada ya tukio hilo kutokea jana, ambao kwa majina yao tuliofanikiwa kuyapata ni majina manne, ambao kuna Anita Ansanti Shabani, kuna Michael Emmanuel, kuna Steven Baraka na kuna Samueli Nyami miaka 24. Watatu hatukufanikiwa kupata majina yao, na baadhi hawa ambao tuliwapata tuliwahoji, lakini walishindwa na wao kukumbuka majina yao kwa hawa wenzao ambao waliweza kujiokoa kwa hiyo jana. Na katika hao 14 waliofanikiwa kutoka ni hawa saba, lakini saba hawajapatikana. Lakini tuliofanikiwa kupatikana ni maiti moja ambayo ni asubuhi tulifanikiwa kuipata, na walio ambao hawajapatikana ni sita, akiwemo Shija Ndomba, Haruni Bahati, Hamisi Bahati, Shimba Sita na Abel. Lakini huyu mwingine wa saba naye hajatambulika jina lake mpaka sasa hivi. Marehemu ambaye amepatikana ni ndugu Amosi Samsoni Madu.
Poleni sana, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Tutaendelea kuona namna ambavyo vikosi vyetu hivi mkishirikiana navyo namna gani wataweza kufanya maokozi haya yaendelee mpaka tutakapohakikisha tunawapata wenzetu hao wote sita ambao mpaka sasa hivi bado hawajapatikana. Marufuku kubeba mizigo iliyozidi ukaweka na abiria ndani yake. Manake hata hii ukiitazama vizuri, gunia 10 kwenye mtumbwi pamoja na watu 14, kwa vyovyote vile chombo kinazidiwa nguvu. Sasa nimeomba na ninaomba tena, jichungeni wenyewe kwa kusimamiana kuhakikisha kwamba chombo kama kinabeba mzigo kibebe mzigo peke yake, na kama kuna kusafirisha abiria basi wasafiri abiria peke yake, lakini pia hata hao abiria kwa idadi ambayo chombo hicho kina uwezo wa kubeba kwa wakati mmoja.
Kwa upande wao, wakazi wa eneo hilo wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kudhibiti kingo za mto Kavuu ambazo zinadaiwa kuharibiwa na shughuli za kibinadamu na kusababisha maji kujaa kwenye makazi na mashamba ya watu.
Yaani mimi waliniacha kambini, wakasema ngoja tukachajisha simu. Mimi wakaniacha pale napika kazi, lakini mimi niliwaambia msiende, nisubiria tutaenda jioni. Wakasema wanawahi, mimi nitawakuta hapa center. Walipoondoka na mimi ikafika muda ya saa 10, na mimi nikaja nikakuta mtungi umeshafanyaje, umeshaenda na maji. Nikaulizia nikakuta na wenzangu umeshaenda na maji.
Yaani jiografia yetu ya hapa Ukingwamizi imetusumbua kwa muda mrefu. Haya maji yamevamia muda mrefu, tunahangaika sana. Tena imefika mahala hizi nyumba zilizopo, yani maji ni ya kufika kiunoni, lakini kwenye majengo ya watu. Mimi natoa ushauri kwenye serikali yangu, nawapa ushauri, haya maji sio haki yetu ya msingi, na haya maji ni mageni. Mimi nimekuja hapa mwaka 1996 sijayaona. Mimi naomba serikali ijaribu utaratibu. Mimi ni mkulima, najua tunahangaika sana. Mpaka sasa hivi mazao hapa yameshafurikwa maji mbuga zote. Naomba serikali, haya maji yanatoka Kavuu, mto Kavuu. Naomba sana huo mto ulikovunja kule kingo za mto, basi serikali uangalie utaratibu pale ikazibe. Tunajua sisi wananchi wa Ukingwamizi kilimo chetu ni maeneo haya. Leo watu hawavuni, tunazidi kuteketea na maji. Watu sita hawapo duniani, watu saba hawapo duniani.
Na isipodhibitiwa kuna uwezekano mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kijiji hiki naweza kikakosa makazi. Kwa hiyo Niombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuungane wote pamoja kwenye kuhimiza hili la kuangalia hizo kingo ili ziweze kuleta usalama kwa wananchi wetu hawa.
Jitihada za kutafuta miili ya watu sita ambao bado hawajapatikana zinaendelea kufanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo. Neema Huseni, Nipashe Digital.